Nasra ameolewa.
Watu kupata laana kwa Mungu vipi huyu mtoto jamani, eh? Juzi tu.
Oya ndugu. Kaka.
Yupo huku mama huyo kaja leo ni siku ya tatu siku ya nne nipo naye huku.
Anipigii simu, yani hata mimi nikimpigia simu naambia simu yake haipatikani.
Wala kijijini kwetu hakuna mtu kama huyo anayevaa nguo kama hizi.
Usiniharibie kwanza kakaangu kaja kwa mua na pressure, naomba uondoke.
Si mwanajeshi. Jifanya kama hawajui kitu mbona.
Chati tena tu hata saa 8. Hata saa 8 za usiku, hata saa.
Yeye alishaondoka. Kuna kijiji inaelekea kinaitwa Kona Mbaya.
Si sabuni yako aloe, kwani hajakwambia?
Niambie mpenzi wangu.
Poa tu bibi, mambo.
Pesha, kila nikisikilizia hapa nikiangalia naona si utatokea hapa, atatokea hapa sielewi. Nashukuru, najua kweli unanipenda.
Unavyojua bibi mkubwa anavyonibana na kazi. Niambie.
Nashukuru kwa kuja. Kuhusiana na masuala hayo uniambia ya kwamba unataka kuwa mwali. Sasa kila nikifikiria ndani ya moyo wangu yananipa maswali mazito sana. Unajua, hapo kizingatia mimi kule kwenu hawanifahamu. Na nyinyi mkishaanza kuwa wali wanawake nyinyi mnatafutiwa na wachumba kabisa. Na mimi jinsi ninavyokupenda ndani ya moyo wangu, hilo jambo ndio linanitatiza sana. Kwa nimekuita bibi wangu kwa kweli, yani labda uniondoe hofu, sijui utaniambia maneno gani, yani hata sielewi.
Bibi, kwani mimi uniamini?
Hapana, nakuamini.
Siku zote hizo nilizokaa na wewe unashindwa kuniamini, unashindwa kuelewa kuwa mimi nakupenda. Hivi unafikiria ipo siku nitakuja nikusaliti?
Hapana, lakini nyinyi wanawake nyinyi wazazi wenu wanashika sana kamba yao na mna uwezo kufuata sana mazingira ya wazazi wenu.
Hapana bibi, nakupenda sana, siwezi kufanya hivyo. Kwani unafikiri hapo nyumbani mimi sije kutafutia mchumba? Nishe kutafutia wachumba zaidi ya watatu, lakini nakataa kwa sababu kupenda sana.
Kweli? Mtoto.
Yaani wala usijali kabisa kuhusu hilo. Yaani mimi mwenzio sina wazo la kuolewa na mwanaume yoyote jinsi ninavyokupenda. Na ni kweli siku zimekaribia za kuingia za kuwekwa ndani, ila usijali. Nikitoka nitatoka na wewe.
Kweli. Nafurahi sana kusikia maneno yako mazuri tena yenye kunipa moyo.
Eti.
Hakika nakupenda sana mpenzi wangu.
Hata mimi nakupenda. Ndio maana nimeitikia wito, ila muda ni mchache.
Ah, baby bwana, muda huu umekuja sasa hivi hata mimi yaani mimi nimekaa sana hapo umekuja tumezungumza kidogo tu. Unajua mimi nakaa naye na enjoy yani.
Maneno yako haya hayaishi, mimi nakujua wewe, maneno hayaishi. Mimi najua sasa hivi muda wa kwenda kupika kwa ndani naenda nini? Ni wewe nyumbani baby. Kwa hiyo yani ondoa shaka, ninakupenda. I love you so much. Sikuachi.
Basi ni kiss basi kidogo. Kidogo tu ni kiss.
Baby mimi naondoka.
Poa basi, haina shida.
Au nikubebe nikupeleke nyumbani kwetu?
Ah, wewe. Atakuja kuniua. Poa basi.
Poa.
Haina shida.
Bye.
Mama mzazi upo?
Nipo mwanangu, nipo.
Haya, kama upo inabidi huyu mwali lazima apate mafundo. Mwenzangu uko vizuri huko?
Nipo.
Sawa.
Sasa
Bibi wewe upo huko eh?
Mimi
Unisikilize ninapotaka kumwambia huyu mwali.
nakusikiliza.
Sawa sawa.
Isiwe kawa matatizo, mimi sitaki. Na kawaida wali wangu mimi huwa wanakuwa wasikivu tu.
Ndio.
Bibi wewe utapata mchumba wewe. Utaolewa wewe. Sasa hivi tunakucheza. Sasa kama utaolewa, la kwanza uwe na heshima na watu. Uwaogope wakwezo. Hata kama jirani na bibi lazima ufanye nini? Umuogope. Usiwe tu palo palo mara umeingia umetoka umekuta mtu shikamo bila hata kumsalimia. Kwanza unamsalimia alafu shikamo inafuata. Tafadhali nakwambia kabisa. Sasa mimi hapa nataka wazazi wote waliokuwa hapa watoe visa vya huyu bibie, kama ana heshima na watu, kama hana. Leo mseme hapa. Kwanza utakuwa mama mtu.
Nisikia. Nisikia.
Leno yani wote nkoye wale.
Ndio.
Kana kaleke. Ngalumbe we, ngalumbe wete.
Ngarumbete.
Ngalumbe we, ngalumbe wete.
Ngarumbete.
Ngalumbe kwa manango, ngalumbe we.
Ngarumbete.
Ayale samahali.
Aya samahani.
Nkoyale.
Nikoye yeno. Yeno manangu, yeno manangu yeno. Atateka, ateka kwako yeno. Yeno mwanangu yeno kuteka, ateka kwako. Oyo, mara kusira ngengere. Bayo kusira leo simu.
Simu.
Omwana. Ulogera na nyai manango. Lenda wete. Na mambo gangu ne munirende wete. Mwana. Kila siku. Mwanangu onjike. Agonjike we. About. Yegera dayo agonjike. Mwanza. Ala mwanangu kile saa 10 na saa kile ulongana naye aye ndege. Oyo mwanangu. Au mkoye kweli, oyo ni mwanangu mkoye kweli. Na simu, yeye simu katimba oyo.
Uko kuchati tena kwa kwenda mbele.
Kwa gana oyo. Mwanangu na mwene oyo kidu kana goye oyo. Wu mwanangu na mwene oyo. Kwa kuteka oyo. Mtoposila. Kupola oyo. Mtoposila. Kile ago ba simu. Kila we wu ba kusila hata kilo, hata saa 8, hata saa yenga, you know.
Yes. Ya simu yabe yote ndaya. Bana.
Utangike.
Tena.
Utangike.
Hello.
Yeah. Oh. Mwanangu yo kili kulaja kile aka mtoposila.
Sasa mimi nakwambia kumbe una visa vingi kupika, hata kupika upiki. Wewe ukianza bako yake ni kuchati.
Kuchati.
Kuchati basi ndo unachati tena tu, unachati tu.
Hata saa 8.
Hata saa 8 za usiku, hata saa 2. Yaani saa zote wakati wa kuchati tu. Tatizo nini? Simu ina wakati wake bibi. Bibi utapata mume wewe. Mume sio mchezo. Mume anatakiwa kupikiwa ale. Mume anataka injikiwe maji akoge. Sasa wewe unapokaa saa zote simu tu, simu tu, maana watoto wa siku hizi naongea Kiswahili, simu tu, simu tu, mpaka wapi? Tabia hiyo uiache. Uache kabisa, kuna wakwezo, watakuja wageni. Sasa wewe una simu tu muda wote, simu tu, simu tu, mpaka wapi? Au tuache hiyo simu, usimiliki simu. Bana inomwe. Kama una lolote mtupie huyo bibi, maana yake imekuwa shida hii.
Shida bana. Shida.
Sawa. Eti shoga yangu anakuambia mama ya ukweli au anakuongopea?
Kama anaogopa huyo bibi useme, na kama kweli useme.
Ya ukweli. Na kwa nini unachati simu hata usiku wa manane ukilala unachati muda wote unachati kwa nini? Nataka jibu, usikae kimya, naongea na wewe.
Anaongea na wewe, tumekuja na kazi maalum hapa. Tumepata hela kwa mama huyu.
Sirudii tena.
Urudi tena.
Urudi tena.
Urudi tena kuchati simu usiku. Sasa nitafute shahidi wako hapa, uweke mwenye dhamana, useme mimi huyu hapa.
Uweke mwenyewe.
Huyu hapa mimi shahidi wangu sitorudia tena.
Maana kuna yaamini ya kula hapa, useme mwenyewe.
Sijui nani mdhamini wako.
Ukamchukue kama unataka hapa mtu wa ushahidi akushuhudie endapo utarudia tena. Basi mshahidi umchukue wewe mwenyewe utuletee hapa.
Utembee mwenye katafute.
Upesi usitucheleweshe na mambo yetu kibao.
Upesi. Upesi. Ukatafute.
Au nikachukue bakora.
Ukanchukue shahidi au unataka tena fimbo?
Changamka.
Sisi kawaida yetu hatupigi watu.
Si maneno tu.
Lakini endapo utakwenda vibaya useme, kwa sababu sisi tunakwambia kabisa.
Sisi tutakuchapa.
Ukanchukue shahidi, sisi tutaamini vipi? Kamchukue shahidi huko unakonchukua umlete hapo, naye muamini mimi nitamuona na nitapata habari zake. Ukifanya mchezo tunakurudisha tena hapa hapa. Manake wewe bado kutoka.
Nitafute.
Katuletee shahidi. Nimetuletea shahidi.
Haya, bebe.
Shangazi, mimi naomba uwe shahidi wangu.
Ushahidi wa nini?
Anakuuliza ushahidi wa nini? Umemchukua mpaka kule. Huyo shahidi. Sasa ushahidi wa kitu gani? Shahidi unataka kuiba? Shahidi unataka kufanyaje? Ongea bibi wewe, unatuchelewesha. Shahidi huyo wa nini?
Sirudie tena kuchati na simu muda wote.
Kwa hiyo umeacha. Utaacha.
Nitaacha.
Ah, kumbe umesikia? Nimesikia. Anasema atakuwa rudi tena kuna nini kuchati chati.
Sawa.
Sasa huyo anasema ameacha, arudi tena aseme ukweli. Kwa sababu wewe shahidi unayochukua ushahidi. Mwenye kesi anaweza akawa kesi huko ikatoka ikakurukia wewe shahidi. Unajua ushahidi una kazi mahakamani.
Nalijua hilo,
Haya, kama unalijua sawa. Kama unaupokea ushahidi huo sawa.
Sio mzuri.
Nitaacha, naombeni mnisamehe.
Tukusamehe.
Sirudii tena.
Urudi tena. Basi usirudie tena mjukuu wangu, maisha sasa hivi magumu. Tulia upate mume. Umesikia? Usirudie tena hizo tabia. Sawa?
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Vipi shemeji?
Safi, habari za siku.
Salama.
Niambie.
Ah, fresh tu shemeji yangu. Hebu niambie naye.
Da, shemeji ni mguu, mimi nilikuwa nakufuata wewe.
Ndio shemeji yangu. Na tatizo?
Ah, shemeji bwana, mimi na yani sina muda mrefu sijawasiliana na Fasu, sijui yuko wapi.
Fasu rafiki yangu huyo? Niambie.
Toka mimi nilivyokaa ndani sijampata kwenye simu, hanipigii simu. Yaani hata mimi nikimpigia simu naambia simu yake haipatikani.
Sasa sijajua shida nini, ndio maana nitaka kuja kwako ni kuje kujua.
Fasu. Mbona kaondoka sasa?
Kaondoka
Mbona Fasu tangu ile wiki ambayo wewe upo ndani na nini, wiki ya kwanza ya pili nahisi atakuwa alishaondoka. Kaelekea Madagascar.
Madagascar?
Hauna habari? Alishaondoka. Ndio.
Yaani Fasu kaondoka Madagascar.
Ondoka Madagascar shemeji yangu. Yaani wewe wakati huo wewe uko ndani ya wiki mbili au moja nadhani ndio kwa kwamba kitu kama hiko. Alishafanya huo mpango, ameondoka Madagascar. Yaani ina maana kwamba mpaka mimi na wewe sasa hivi tunavyoongea yupo huko Madagascar. Vipi kwani hamkuwasiliana?
Mimi toka nilipokaa ndani bwana Fasu mimi sikuwa na mawasiliano naye. Sasa nashangaa unaponiambia kaenda Madagascar.
Na mimi nilijua kwamba mawasiliano mnayo, kwamba labda kwamba tu mawasiliano mnapata mawasiliano kati ya wewe na yule Fasu. Nikijua hivyo.
Sasa shemeji unanisaidiaje?
Fasu kwa sasa hivi anapatikana kwa njia ya WhatsApp. Ina maana kwamba ukiwa na namba ya WhatsApp unawasiliana naye shemeji yangu. Na wewe shemeji yangu si una ile simu kubwa ile ya WhatsApp hiyo?
Ah, kipindi mimi nipo ndani kuna maswala kidogo yaliingiliana. Kwa hiyo mimi simu yangu nikamwambia mama niuzie. Nikawa sina simu tena.
Basi sasa hivi huyu bwana anapatikana kwa njia ya WhatsApp. Ina maana kwamba ukiwa na namba yake tu kwamba unaweza ukamtafuta kupitia njia ya WhatsApp.
Sawa bwana Shem, nisikupotezee muda, ndio ilikuwa shida yangu. Nashukuru kwa kunipa habari kuhusu Fasu.
Maana sasa haina shida. Kama ingekuwa kwamba mapindi yale labda na mimi mwenyewe na simu ya kubwa ni wewe mwenyewe shemeji, si unajua mimi simu yangu ninayoitumia natumia kiswaswadu tu. Lakini kama ingekuwa kuna uwezekano wa simu kubwa, naye anapatikana sasa hivi kwenye mazingira ya WhatsApp.
Sawa Shem, basi haina shida.
Basi haina shida, mimi mwenyewe nilikuwa naenda barabarani kidogo hivi.
Oh, kuna weka hivi. Basi tuongozane.
Basi haina shida shemeji yangu.
Basi.
Karibu ifi yangu.
Asante za hapa.
Salama tu, sijui kutokako huko.
Bwana kwa nitokako kwema.
Vipi tena ifi yangu?
Yaani hivi kuna jambo limetokea.
Jambo gani? Mbona unataka kunitisha ifi yangu? Na kuona hauko sawa, umebadilika kabisa. Tatizo nini?
Yaani pale nyumbani kwetu mimi imekuja barua.
Maana nikae vizuri.
Barua mimi niolewe.
Wewe huyo?
Mimi ndio ninapokuambia sasa mimi nimeshindwa kujibu ile barua kwa sababu sijajua mimi mpenzi wangu ana mpango gani. Natoka alivyoondoka huko Madagascar sijapata mawasiliano naye, labda tu si unanisaidiaje wifi yangu jamani?
Ifi yangu. Sijui niseme shoga yangu. Yaani huyo mtu unayemtaja hapa, tokea alivyonyanyua huu mguu wake hapa kuondoka huko alipokwenda, hata salamu yake sijui. Yaani mawasiliano yake mimi siyajui. Lakini taarifa nilizozipata kuonekana yeye anasalimiana sana, yani wanazungumza sana na ba mdogo.
Sasa unisaidie huyu ba mdogo nipate namba zake.
Tatizo lake kufanyani miti yote uteleza. Yaani hata hizo namba za ba mdogo mimi sina, unavyoniona hapa nilipo. Yaani sina namba za ba mdogo.
Sina namba za huyo Fasu. Yaani sina namba za mtu aina yoyote kuonekana huyo bwana huko napata taarifa naye vipi.
Sasa jamani, mimi sielewi chochote. Yaani sijui mimi Fasu ananifikiria nini huko alipo. Na mimi tulishaongea kabisa hatuwezi kuachana. Mimi siwezi kuolewa na mwanaume yote tofauti na Fasu. Nampenda kakako, mimi siwezi kuolewa na mtu mwingine. Barua ipo nyumbani nimeshindwa kuijibu. Mama jana usiku mimi kanigombeza sana. Kanigombeza sana. Hivyo tu nimeamua tu ni sasa nitafanyaje jamani?
Yaani mimi kakangu mzee hata simuelewi. Mtu ameondoka, anajua kwamba huko nyumbani tayari kashamuandaa mtu wa maisha yake. Lakini kwa nini ameenda huko kashindwa hata kutengeneza mawasiliano baina yake yeye na wewe? Ndio hapo ninapochoka. Mimi siku zote ninavyoishi, mimi najua wewe na yeye mnawasiliana. Yaani leo unavyoniambia tokea aliponyanyua mguu wake nyinyi mawasiliano hamna, ndio nimechoka.
Yaani mimi wifi hapo kichwa changu ndo kinapata moto. Ile barua inatakiwa ijibiwe. Mama yangu hataki kunielewa. Sasa jamani Mungu wangu, sasa mimi nafanyaje?
Makubwa tena mtihani mzito. Yaani hapo ifi yangu kusema kweli mimi sina hata kukusaidia. Maana hapo kilichobaki maamuzi ni ya kwako wewe. Yaani wewe ndio mwenye maamuzi. Yaani kama kisu wewe ndio umeshika makali, kaka kashika mpini. Kwa hata sijui sasa makali yako atakukata wewe atamkata yeye. Yeye wewe ndio unatakiwa ujibu. Kuonekana barua ikubaliwe au isikataliwe. Maana mimi nikikushauri usiolewe, umsubiri kaka. Mungu si Asumani, katuletea mzungu sijui muhindi kumtoka huko sijui Madagasa sijui mawapi. Mimi nitasemaje? Utakuja kulia na mimi ifi yangu. Cha msingi wewe ndio utakukaa na kutafakari kwamba nani sahihi nani sio sahihi. Mtu aina gani anaondoka hata salamu hana, mawasiliano hana. Leo anawasiliana na baba mdogo, sisi akina nani? Ina maana hataki mawasiliano na sisi. Kwa mimi cha kujibu shoga yangu sina, maana haya mapenzi mimi sitaki kuyaingilia. Leo nitakwambia ifi yangu olewa kaka, muache na habari zake, kesho karudi hapa. Haya nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuja kushuka mapanga. Namjua mwenyewe Fasu mimi. Usinitafute balaa, sitaki.
Fasu alivyoniahidi vile. Halafu kakaa muda mrefu bila kunitafuta. Sasa mimi nafanyaje sasa? Sawa wifi, nimekuelewa.
Ameshuka na mtihani gani kakaangu kwa alipokwenda? Eh? Maana hata ningesema hapa kuna mtu namjua jirani kule kwa baba mdogo, nimpigie simu nimwambie anipe namba za baba mdogo. Sina. Yaani tunamiliki simu hivi lakini havina vyovyote maana. Yaani tunamiliki simu tu lakini sina namba za baba mdogo mimi unavyoniona ifi yangu. Kusema hapa tungempigia simu, tungejua huyu bwana anarudi mwaka gani, anarudi lini, au tukampa taarifa iliyokuwa huku. Maana haya mazito ifi yangu. Jinsi mlivyokuwa mmeshibana na Fasu, leo unataka kuolewa na mwanamume mwingine.
Yaani ndo hapo kichwa changu mimi kinapata moto.
Mtihani huo.
Laiti ningekuwa na mawasiliano naye ningejua na mpango gani na mimi, lakini sasa hata mawasiliano hakuna. Basi bwana, acha wifi mimi nirudi nyumbani. Mama yangu namjua mwenyewe.
Sasa umeamua maamuzi gani sasa ifi yangu?
Nitajua nafanya nini sasa. Na kule barua mama ananigombeza. Nifanye juu chini, ananiambia wewe mtu kashaondoka huko sijui wapi huko atakupata.
Haya ifi yangu, maana mimi sina cha kukusaidia. Cha msingi wewe nenda nyumbani leo ukapumzike ili ujue jinsi gani unafanya. Na mimi leo nikae sasa, hii simu yangu mimi haina salio. Nijaribu kuwapigia ndugu jamaa na marafiki, kuwaulizia namba za baba mdogo. Nikimpata baba mdogo huenda nikampata nikapata kumpa taarifa. Maana hata sijui nitafanya nini. Mimi cha kujibu ifi yangu sina. Nashukuru kuja kunipa taarifa. Maana tena hapa umenivunja nguvu, nimekuwa yani kama nimetiwa maji ya moto. Hata sijui nakupa majibu gani.
Wewe hata halijakufika mwenzangu. Mimi ndani mle siri. Kule kuoga kwenyewe inashindwa.
Najua ifi yangu.
Mama akienda kizunguka, vipi bibi?
Yaani najua.
Yaani hadi nashindwa kuelewa. Bwana wifi mimi naondoka.
Ifi yangu haya. Maana mimi nataka kusindikiza sikusindikizi. Yaani umenifanya mpaka nimekuwa mchovu.
Asla mwanangu.
Abe mama.
Chakula tayari.
Ndio limepalia sasa hivi kinaiva.
Fanya haraka mwanangu nikalale sasa hivi jua limeisha kalale.
Sasa hivi mama chakula kinaiva, au sijali.
Nenda mwanangu, nenda, nimechoka, nenda nikalale.
Haina shida.
Fanya haraka.
Nimekuelewa mama yangu. Etu mama, kwa umelizia mimi niolewe na yule mwanaume hata barua? Mimi si nilikwambia na mchumba wangu ambaye tumeahidiana kuja kuoana.
Unasema? Unasema?
Mimi si nilikwambia na mchumba wangu mwingine ambaye tumeahidiana kuoana. Sasa wewe hata barua mimi sitaki kuolewa naye.
Kuna mtoto. Juzi juzi hapa mtoto tumetoka kuongea masuala hayo hayo juzi.
Tumekucheza juzi, we mtoto unaanza tena balaa nyingine. Juzi tumekucheza hapa. Ukala na kiapo, sio wewe? Leo tafuta mambo mengine ya balaa, sio wewe? Wewe mtoto, sawa. Sio wewe tumekucheza.
Lakini mama, yule mwanaume mimi nampenda.
Mimi sitaki upuzi wako. Mimi sitaki upuzi wako mwanangu. Mimi sitaki kabisa masuala kama hayo. Mimi nataka yule aloleta barua tunamtaka mimi aje hapa akuoe. Tena uwache upuzi wako kabisa, uwache upuzi wako, siupendi upuzi, siupendi. Tena siupendi kabisa, siupendi. Mwanangu siupendi, siusikie. Juzi ukula kiapo, utaka upate laana kwa Mungu. Wewe ukula kiapo wewe. Ukula kiapo wewe. Unataka kupata laana kwa Mungu vipi huyu mtoto jamani, eh? Juzi tu.